Yes, mjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari za kulamuka, habari za asubuhi wote kwenye huko. Wewe ambao umekuwa Uvira, umekuwa Mulongwe, unakuwa Kavimvira, unakuwa uko ngambo za Sange, Luberizi, ukiwa Kamanyola, mali pote unapokuwa, tunasema amjambo kwenu kabisa, eh? Amjambo, habari zenu, Na wapenda sana kabisa wazalendo wote mahali ambapo mnakokuwa, tunasema jambo kwenu. Tukiwa katika habari zetu za leo, tutaenda kuwazungumzia mambo kadhaa inayofanyika huku ngambo za Walungu, zaidi sana hapa Kaziba. Kaziba kabisa, mambo Kaziba inakuwa ni Kaziba kabisa, maana imezibia wengi na hapa inakuwa Kaziba kabisa, Mahali ambapo waaskari wa M23 ambao ni vinyanguzi kwetu sisi wameanguka katika ambush kubwa na wanapigwa kienyeji, wanapigwa saa vile nyoka inapigiwa wakati ambapo inavyoonekana. Yes, ni vile ndugu zangu. Yaani nikwambie tu kama kwa muda huu kabisa nikikupatia pole wewe ambako chini ya kitanda, ngambo mengi sana katika bara letu la Afrika. Kuna semekana vita nyingi sana si vile, lakini hasa kwetu Kongo, zaidi sana hapa Goma na kule Bukavu. Mimi nakwambia ni hatari kabisa, mimi nakwambia ni hatari. Yaani mambo iko matata kabisa. Donald Trump ametupatia moyo, anasema Wakongomani pole, na nimewaambia ya kwamba nitamaliza. I won't finish. I won't finish. Ndio anasema, ndio mimi nasikia tunamie kale wani. Musini na mimi ndio nilisikia tu I won't finish. Aha, ni hatari ndugu zangu. Ndio alisema I won't finish. Ndio vile Trump alisema kwa ile lugha ya kwao ile ya wanasema lugha ya nini ya Kingwana. Aseme I want to finish. Ndio vile alisema, aseme anakuja kumaliza. Anakuja kumaliza vita vya Kongo. Anakuja kupiga marufuku kabisa vita vya Kongo, na anatuambia ya kwamba Wakongomani amesikia kabisa kilio ambayo kinaendelea kuwa kwa agression ambayo tuko tunapitia kabisa. Na hii ni kitu nzuri kuona sisi Ulaya, Amerika, Asia inaanza kutusikia, inaanza kuonesha kabisa malalamiko yetu ya kwamba iko imefika masikioni mwao. Sijue, lakini zaidi sana kilio chetu kikifika mbele ya Mungu ndio vizuri. Sababu baba ni batu. Kwa nini batu wanapenda baliliwe kama Mungu? Yaani waanze kuliliwa, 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 kuliliwa. Yaani tuwabembeleze, tuwaambie kama Mungu. Lakini Mungu anapokuwa upande wetu watasikia zaidi, watasikia mara pili. Na hapa ni vizuri sana kabisa wandugu wapendwa, Ni vizuri kabisa kuwa wameanza kusikia kilio cha Wakongomani. Wengine wanakuwa na furaha ndani ya nchi yao, lakini sisi ni huzuni kila leo, ni huzuni kabisa kuona tunaendelea kabisa kupigwa kwetu, endelea kulia kwetu, endelea kukufa kwetu. Yaani hauna raha ya kuongea, hata nyumbani hauna raha ya kuongea. Basi nisikie. Hata mtoto akilia, umnyamazisha mtoto. Yaani hauna raha, ujipatie raha, hauna raha ya kusema na mimi niongee, na mimi niwe. Yaani unakutana hii ni kama vile esclavage mbaya sana. Yaani ni utumwa, ni utumwa kabisa. Mambo gani iliyotokea Kaziba huku ngambo za Kaziba huku, ndugu zangu? Wanasemaka usichokijua ni ungwana kabisa. Kaziba kwa siku ya jana asubuhi, wa M23 walitafuta njia Mungomo bakakosa.
Kuko batu biko nanyambia, biko natuambia sema oh, bamefika tayari, bamefika Plaine de la Ruzizi, lakini tunajiuliza sasa bana kuwaka mungomo wala. Na mimi hapa kabisa sijafafanua, lakini nitatuma drone zangu huko ziende, baende kwanza waangalie kama SK biko ae kule hapa Mungomo mambo iko je, sababu tunajua kama Mungomo kuko Barundi na kuko wazalendo wengi sana ambao wanakuwa hapa Mungomo, ni vile wengi sana kabisa ambao wanakuwa hapa Mungomo. Sasa tunajiuliza mambo ikoje hapa, sababu jana magari zote zilikuwa zinatengeneza barabara za bashinwa hapa ngambo ya hapa wapi mjoko zilikuwa tena samani kidogo Nyangezi. Gari zote ambazo zilikuwa pale Nyangezi zilikuwa zinawekewa mwile mu nani mu garage ya bashinwa zote M23 ilisomba ikabeba. Ilibeba wapi? Mwinchi yabo ya pili. Yani balibeba bakavukisha, maana bakavukisha nyingi sana gari ambazo zilikuwa ni gari za leta, zilikuwa za kujenga mabarabara, zote zilivuka kabisa zikaenda bakazibeba. Unakumbuka kama hapa bashinwa balikuwa wamejenga barabara, alafu vite kakuya na hawajamaliza barabara ya Ngomo. Sasa hawa ambao wanasema ya kwamba wanakuja kurudisha amani na kujenga mabarabara, zile matraktere zote za kujenga barabara balisha chana banabeba. Biko wanarudisha franga zabo zenye biko bana baatake yako si vile biko warudisha franga zabo. Donc ni kusema biko banadaka maboro ewa, mimi nakwambia ukikuwa tuna gari yako ya mzuri inaenda. Jana sasa vilipitikana ae huku ngambo za Kaziba. Donc ni kusema busubui tangia 6h, 6h à peu près 5 minutes, 6h05 balianza kukamata bajene. Donc wewe tukwenda ku masomo uko na 17 16 16 17 banakuzola. Ukuzola banakwambia hatutakupiga, hatutakuua, hatutakufanyia kitu kyokyote kile, wetu utabeba mizigo yetu na kuenda utuoneshe njia, sababu kwenye biko wanapenda bapite hakuna barabara ya gari. Wanasema sasa shie mutuoneshe njia ya kuchomokea ngambo ya Plaine de la Ruzizi na aupite Mungomo. Sikia hakuna ingine njia hapa kabisa. Vijana wakawambia basi shie atuyue manjia, lakini hivi mnatubana, acha tuangalie kwenye tunaweza tu batafutia nafasi ya kupita, lakini 20 ndio vile balienda. Kufika katikati ya njia, bawili kwanza kumbale wenye balikamata bote bawili bakakimbia. Sasa bawili balikimbia, ikakuwa nguvu sana, bali wengine bakaendelea nao. Kufika mbele fasi banaita Kashanja huku yulu fasi banaita Kashanja huku wane kufika mbele huku Kashanja, bazalendo banakutanana nabo embuscade. Mimi nakwambia full embuscade, maanake nyuma na mbele bazalendo wote balikuwa biko nyuma na mbele, bazalendo balikuwa biko. Alors bana kia jikutana inakuwa ni danger de mort, hakuna vingine vya kufanya. Njo balianza masasi sasa, bazalendo balibamwanga amo mabombe pale, bote ni chini kabisa, na bote kabisa banaacha uzima wao kabisa. Na hivi nikikwambia sai ewane, wote waliacha uzima wao mahali pale.
Wote waliacha uzima wao, wote waliacha uzima wao mahali pale. Ni kukwambia kama tu uzima wao ulibakia pale kabisa bila shaka. Na ndio vile niko nakuonesha kama hao wandugu hawana nguvu, hawana nguvu. Lakini inabidi sasa wazalendo mfanye kitu gani kusudi biende mbio sana. Inabidi wakati mnapiga vile, wakati mnawanyorosha vile, hakuna kitu kingine cha kufanya ni kukamata kwenye balikuwa. Yani ni kusema pale kwenye musipapige tukisha na munaacha munajirudilia nyuma kwa position. Hapana, munapiga, munanyorosha, munatia ingine position mbele. Munapiga, munanyorosha, munatia ingine position mbele. Juu basi kwe na kuya twase tutakuwa tunabakamatia hapa. Ni makosa. Yani wewe upige, unyoroshe, ukamate wingine position kule mbele. Donc gisu kwenda na msukuma na ndio vile atakwenda iko nasukumika kabisa. Sasa isikuwe sawa vile ni bazalendo tu ba masite fulani, mafasi fulani. Hapana. Ikwe sasa komba kusudi tufike Bukavu mzuri. Il faut shie bote benye biko Bukavu bajichunge, benye biko wapi bajichunge, bote tufanyie sasa limoya limbole, na njo hapa itakuwa sortie officielle. Sortie officielle hapa kabisa itakuwa mzuri sana. Juu unaona tuki wamwa bakikuwa hapa bengine biko huku ni mzuri sana. Lakini sasa shie bote sasa bazaza bawaza waza bote banzie limoya D 3 tuakishe moto, utaona venye vitako. Juu bazalendo biko mingi sana. Na kama kuko mtu mwenye aba bajamaa wanaogopa ni mzalendo. Bakikutana na FARDC acha ya rangi, wanapigana machensi kuvita. Bakikutana na FARDC ni chensi kuvita. Moto biko hayo wangu. Tupigane vya urafiki vile mwenye atakufa lwake aluko. Wake wanapigana machensi kuvita na FARDC. Me bakikutana na mzalendo banasema hapa moto kwingine, hatuna urafiki na huyu. Wake ni pusi na panya. Pusi na panya. Asa ndio maana mzalendo hauna blage, hauna wakati ya kulala na hauna wakati ya kucheka, hauna wakati ya kuzungumuza mambo yenye haina maana. Ni huko ndio wakati ya kuwaza nitafanya nini, nitafanya nini. Sawa vile unaona kabisa mambo gisi iko inaendeka huku ngambo za Minembwe, vile ndio tunataka. Yani munapopiga fasi na mukabe ile fasi, musipige tu fasi kisha murudie tena nyuma. Hapana, mupige na mukabe basirudi yake tena. Donc mu effacer. Donc mupige kisha mukabe. Mimi najua siku mtashuka Bukavu, juu Bukavu njo kwenye renfort zabo zote zinatokeaka. Za kutokea zinafikia pale Bukavu njo bana ba distribue. Sasa siku yenye mtafika Bukavu ni kupiga na kuikala. Hapa itakuwa mzuri sana. E aussi sasa Sukhoi iko inapiga yulu. Sukhoi sasa iko inapiga yulu. Papa, ule mzalendo mwiko napiga Sukhoi inafuna mumpendeze chini. Donc sasa Sukhoi inapiga yulu. Ikimaliza tu piga juu basi bachange nyewe wote. Ikimaliza tu piga hivi. Na nyinyi muatake sasa. Muatake sasa moya kwingine, moya kwingine. Chini hapa, kisu mupanga. Muatake sasa. Mutaona venye vitakuwa. Mimi nakwambia itakuwa mission suicide. Ile kabisa batakia jikuta banakuwa makapi. Donc soko ikipiga nyi msema sema hivi soko inapiga cha kwa tuache. Soko ikipiga mushuke pale kwenye soko ilipiga sasa. Mwanze sasa moya atake sasa ya kubudongo sasa. Hakuna kubachia hewa, hakuna kubachia wakati ya reflexion. No, no. Il faut kupiga shenzi, maana kuwasukula kabisa, kusukula shenzi mzuri mpaka bajiju. Il faut wanajiju kabisa, watajiju kwa hiyo wakati. Il faut wanajiju kabisa. Pa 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 pa, pa. Muwapike ulimbole mpaka basikie kabisa.
Basikie kenye ay. Basikie kya Limbali, basikie kenye Limbali alisikiliaka Katanga. Eske mnakumbuka Limbali? Eh? Basikie kile kenye Limbali na John nani? John Stone. Ule alichezaga ile filmu ya Limbali. Basikie kenye Limbali alisikiliaka Katanga. Njo mimi nataka. Donc bapigane maake. Donc ni kusema sasa soko iko ina atake yulu. Na nyinyi mwingie chini sasa. Pa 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 pa. Maana muatake kabisa. Danger. Mimi nakwambia butamu, mambo iko bien kabisa. Naona kuko ndugu yangu wanamuita Dismas. Yana kwenyeko, sitasema kwenyeko. Ndugu yangu Disma, mimi naona unafurahi sana, unasema baraba waduru kuko fiti. Ni hatari ndugu yangu kabisa. Naona na ndugu yangu Debaba, Deba Jose kabisa iko kule. Niko nasema kabisa, wana unatupiga kabisa. 1-0. Ni vile tu ndugu zetu. Tunawasalimu nyie bote kwa majina yenu wani. Nyie bote mko mfamie, tunasema jambo kwenu kabisa. Famie zetu. Habari ambayo iko Bukavu ni habari gani kwa sasa hivi? Bukavu wanasema ngambo ya Kazaro biko banafanya recouvrement forcé ba M23 banaanza fanya recouvrement forcé, kufungulishana manyumba, kuangalia matelefone, kufanya nini. Na hapa kabisa inakuwa ni boga kwa vijana wengi, na hapa kabisa hii ni mbinu za kuanza huwa vijana na kuwabeba. Hizi ni mbinu za kubeba vijana. Watasemewa uongo ya kwamba wao ni wazalendo na kubebwa kabisa. Mfanyeni angalisho vijana wapendwa. Aseme kuko recouvrement forcé njo yenye iko katika ngazi za huku kwenu kabisa Bukavu. Hapo ngambo za Kazaro njo mimi nasikia seme bamefanya recouvrement forcé na wanasema wataendelea katika Mulengeza, batashuka mpaka kule ngambo ya nani ya chai, bataenda mpaka kwa essence. Sasa hapa inabidi kujua kitu gani cha kufanya ili kwamba usije ukabebwe na hii magozila. Hawa ni magozila, hawa ni mavampire. Mavampire zisikudaki papa. Ni vile kabisa. Hapa mjini Goma tumeamka, tumeona mwanga ya asubuhi, tukimshukuru Mungu na kumpatia sifa Bwana wetu sababu ametulinda. Ameendelea kutulinda huku ngambo za Masisi, mapambano makali kabisa pembeni ya centre ya Masisi. Na hapa FARDC iko inasogelea centre ya Masisi, maana hapa sasa hivi tuko tunaongea masasi iko inalia mengi sana hapa kwa hospitali general ya Masisi. Kabisa hapa ni hatari kabisa, Masisi ni kuko mapambano. Na hata vile vile Rutshuru centre nayo iko deja attaqué par wazalendo. Wazalendo nabo biko banataka ingia Masisi centre, Rutshuru plutôt. Unaona kama hapa ni danger, hapa ni hatari, ni hatari kabisa ndugu zangu. Janvier Karahire anasema ya kwamba yeye iko anapigania Kongo, apiganie mtu. Iko anapigania njo Kongo na Wakongomani, lakini apiganie politicien, apiganie nani? Yeye amejitoa kupigania nchi yake na kupigania wandugu zake ambao wanakuwa ndani ya shida, na hapa inakuwa kabisa ni kweli hii. M23 inaendelea kutangaza kusema ya kwamba wao wako wanapigania kweli ya wandugu zao ambao wanakuwa wa refugee huko nchi ya Rwanda. Aseme ni wengi sana na ni wa refugee, lakini tuliona siku zilizopita waliwarudisha, waliwaleta hapa ku Ruzizi Premier ya Bukavu na kuwavukisha Mkongo. Sasa wengine wangali kule, tuambie basi kwa commentaire. Ningehitaji ufanye commentaire yako, ufanye commentaire na uponde subscribe kabisa kwa wingi. Tuna haja ya 100,000, tuna haja ya 100,000 subscribe kabisa. Ikiwa vizuri basi utapanye kwa watu wengi ili kwamba ile 100,000 tu.